Was a collusion.
Afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini Dr. David Njengere amesisitiza kuwa watakaopatikana wakijaribu kuiba mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne watakabiliwa vilivyo. Njengere aliwataka wasimamizi wa mitihani kuwa macho na kufuata taratibu zote zilizowekwa ili kuzuia udanganyifu kwenye mtihani huo. Alikuwa akizungumza katika kaunti ya Murang'a alikokuwa akikagua hali katika shule mbalimbali.
We want to appeal to all the center managers to make sure there is 100% compliance with that. If we do that, we keep the phones away and we keep the gates open, then I am sure we will have a seamless administration of these exams. Yesterday we had two cases of attempted impersonation, and thanks to the MAT agency team, the two culprits were apprehended, one in Nairobi and another one in Kilifi. So we are vigilant across the country. So anyone who is planning to engage in any malpractice, they can rest assured that we are going to move in and apprehend them. We of course appreciate the work that invigilators and supervisors do. And whenever the budget allows us, we will always be willing and ready to increase those rates. For now, we will stick to the rates that were increased last year because the budget will not allow us to increase beyond there.
Watu 4 wamefariki kwenye ajali iliyotokea usiku wa